Chama cha Mapinduzi kina wajibu wa kuisimamia serikali, mna haki ya kuingia popote.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati akizungumza na viongozi pamoja na watendaji wa CCM mkoa wa Kaskazini katika ukumbi wa mikutano ya halmashauri ya wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, chama kilichoshinda ndiyo chenye dhamana ya utekelezaji wa ilani kwa lengo la kuwaletea maendeleo wananchi wake. Hivyo kwa vile CCM ndiyo iliyoshinda kupitia uchaguzi wa mwaka 2020, viongozi wote walioteuliwa na jukumu la kutekeleza ilani hiyo kwa vitendo bila ya kujali itikadi ya vyama vyao.
Na niwahakikishie wazi kabisa, bahati nzuri na mimi ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Mtendaji yoyote wa serikali wa ngazi yoyote, mtendaji yoyote wa serikali wa ngazi yoyote atakayezuia au kuzorotesha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, huyo tutamuondosha ndani ya masaa machache sana.
Mjumbe huyo wa kamati kuu amesema bajeti iliyopitishwa hivi karibuni na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi inalenga kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo amewataka viongozi wa chama kutoa ushirikiano wa karibu katika kuhakikisha pesa zilizotengwa kutekeleza bajeti hiyo zinatumika kama ilivyopangwa.
Fedha zote zile lengo lake ni kuhakikisha zinatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 100%.
Mheshimiwa Hemed amewashauri viongozi wa majimbo pamoja na watendaji hao kuchukua jitihada za makusudi kwa kushuka ngazi za chini kwenda kuzungumza na mabalozi kwa lengo la kujenga uhai wa chama hicho.
Lakini sasa ni muda umefika tushuke huko, kila mmoja ajue mabalozi wake, tuende tukafanye kazi nao, tuende tuwasupport, tuende tuwasaidie.
Naye mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Mzee Mberwa Hamad Mberwa, amemhakikishia mjumbe huyo wa kamati kuu kuwa uongozi wa chama mkoa wa Kaskazini Pemba utayafanyia kazi maagizo yote yaliyotolewa kupitia mkutano huo kwa lengo la kukiimarisha Chama cha Mapinduzi kupitia mkoa huo.
Kwamba mwaka huu ni mwaka wa mafunzo kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya wilaya Micheweni, Kasim Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.